Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Hapa meza ya magazeti, na hapa kuna shabiki, atatuambia ni shabiki wa timu gani na kwa nini yuko hapa. Atatueleza kwamba magazeti ya leo lipi lililompendezesha, na atatuambia pia ni mtazamo wake kuhusiana na magazeti yalivyokuwa leo. Unaitwa nani?
Naitwa Stanford Simon Mboga.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa wekundu Kinda Kinda Tanzania nzima, Simba Sport Club.
Nimekuona ukipitia magazeti hapa tofauti tofauti ya michezo kama Champion ambalo lina habari inasema ukuta wa Simba tishio Afrika nzima, lakini kuna habari nyingine inasema yazifunika mbali Al Ahly Esperance TP Mazembe. Gomez jeuli tupu ahamishia hesabu zake robo fainali, lakini vile vile waongoza kwa ubora Simba ya wagumzo kila kona. Lakini habari nyingine hapa ya Yanga inasema Polisi Tanzania yaipiga Yanga kwenye mshono. Habari nyingine ya Simba inasema Ruanga wawa out mechi Al Merrikh da. Lakini vile vile kuna stori nyingine hii inasema Kapombe ataja kinachoibeba Simba. Ukija gazeti la Mwanaspoti, Kaze out Yanga, benchi lote lafumuliwa, Maxime atajwa msaidizi. Lakini pia kuna habari ya Simba hapa, hii Simba balaa tupu, Waarabu bado hawaamini. Lakini kuna stori nyingine kutokana na siku ya wanawake inaelezea kuna kama stori makala ambayo barabara mazuri Simba yanakuja. Lakini kuna stori nyingine hapa inasema Man United ni Kane au Mbappe. Deni la Afrika la mtesa Onyango. Labda kuna magazeti mengine hapa kama Jangwani, walioizunguka Yanga sio wenyewe. Lakini vile vile Yokoba Sagne wamtuliza kocha Kaze. Kuna habari nyingine pia inasema wazee Yanga wakutana ghafla klabuni. Hapa tunaonyesha kwamba kuna matokeo ya mchezo wa jana kati hakati mtu tamaa dhidi ya Polisi Tanzania. Lakini kuna gazeti la Msimbazi, wekundu wa Msimbazi ambao kwa sasa hivi wanajitamba kwamba wanafanya vizuri sana. Kuna story inayosema wawa awaduaza Elmeleki kwao. Alafu story kubwa inasema Mereki yaipa Simba neema tena. Kuna hizi ambapo kwamba kuna Mo Dewji aongeza mkwanja kwa Simba, ataka pointi 6 zote kwa Mkapa. Wachezaji wapewa kifuta jasho, lakini vile vile kuna Simba ya rejea na jeuri mpya, timu ya wasili da na mipango, wachezaji walishana yamini kwenye ndege. Lakini vile vile kuna story nyingine inasema kwamba tiketi ya Simba Afrika hii hapa, na magazeti mengine mengine. Lakini huyu mshabiki atatuambia kwamba katika meza ya magazeti leo, gazeti gani ambalo limekupendezesha?
Mwananchi nani mwana champion.
Kwa nini Champion?
Kwanza Simba kama Simba ukuta wa Afrika, kwa sababu kikosi cha Afrika ambacho wanapanga kafu kila mechi raundi wanachagua baadhi ya wa mchezaji.
Ndio.
Kwenye ukuta wa Simba huyu Mkenya Onyango yumo. Kiungo mkato umeme au mkabaji au mharibu mipango ya timu pinzani Lwanga yumo. Ndio maana unaona taarifa inasema Simba tishio Afrika. Kwa sababu unapochambua timu au unapounda timu ya Afrika unaangalia ubora wa mchezaji, kiungo mkabaji, kabla hujasifia forward au winga. Ndio maana nakwambia Simba tishio Afrika. Kwa sababu mpaka sasa hivi Waarabu hawaamini. Kumbuka unapofungwa ndipo unajifunza. Unaona? Kwa hiyo hii ndio inatupa jeuri sisi kama Simba Sport Club, na kwamba tutaongoza kundi na hatimaye tunafika robo finali.
Pia watani wenu Yanga Afrika, kama gazeti la Mwanaspoti linavyosema, Kaze out Yanga, na nafikiri wewe ulizipata hizo taarifa tangu jana kwamba Kaze hana kazi tena pale Yanga Afrika. Labda kitendo cha watani wako kumfuta kazi Kaze pamoja na benchi lake la ufundi, hilo unalizungumziaje?
Kwanza kwa mimi binafsi kama mwanaspoti, kiachana na upenzi, hata viongozi wa Yanga waitathmini. Kwa sababu kazi kaikuta timu imesajiliwa, labda yeye kabadilisha wachezaji wawili watatu, unaona? Lakini kwa namna moja nyingine wakae na wachezaji. Tatizo ni nini? Burudani ya Yanga hakuna. Yanga kama unakimbiza mwizi tu huyo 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 huyo, ile mpira kichezaji kwamba mtu anakaa mezani kuangalia klabu, Yanga haipo.
Labda ndio maana wameamua kumfuta kazi kocha ili watafute kocha mwingine waone hiyo burudani ambayo wewe unaizungumzia.
Mwandishi, ni kwamba sisi wengine ni labda wasili wa Tanzania mfugaji. Usitegemee kunyonya tu maziwa, kunyonya maziwa. Angalia ng'ombe anakula anashiba. Simba naam, Simba usione kama hivyo wamefika hapa.
Unamaanisha uwekezaji kwenye timu.
Kuna mabilioni anatoka mechi mbili wamelamba milioni 400. Posho tu. Wakati Yanga milioni 400 watajikuna mpaka kichwani hakuna.
Kwa hiyo Yanga tatizo hakuna pesa
Uwekezaji mpira wote Afrika una perform vizuri au unapita juu kwa ajili ya uwekezaji. Kuanzia kwenye benchi wekeza, posho, unaona mshahara, yani kwa mfano wachezaji wa Simba au wachezaji timu yoyote Afrika ambao wamewekeza uongozi hawana, yani hawahangaiki swala la pesa. Unaona? Lakini kwa nini Yanga inacheza? Unajua kwenye magazeti tofauti na uhalisia. Unapoenda kuangalia Yanga kama anakimbiza mbuzi ya jirani ambaye alitaka akachinjwe Vingunguti. Hana burudani, hamna.
kabisa, lakini wanalingia wachezaji wao kama kuna Fiston ambao mchezaji mpya na wachezaji wengine wengine.
Hamna. Yaani mimi namsifu Manara. Nyie mtaandamana airport kuwapokea, lakini siku mtawakimbiza hawa kama wezi. Unaona? Hawa wachezaji tatizo sio wachezaji, uongozi. Huyo plan B.
Unamaanisha nini?
Viongozi wenyewe wanatathmini. Ah, kwani tunafungwa? Kwani tunatoa sare? Unaona? Mpaka msemaji wao jana akasemaje? Ah, tumepata dakika mwisho, dakika moja. Unaona? Sio haba tunamshukuru Mungu na sisi tunasema tunashukuru Mungu kwa kupata dakika moja. Lakini ukweli wa halisi kama Yanga atawakilisha nchi, kwa sisi tunambeba na mbeleko huko, atatutia aibu asipobadilika.
Tuko hapa na watu mbalimbali wanakuja kujionea habari za leo, lakini mmemsikia shabiki huyu wa Simba, shabiki wa Yanga ambaye anapenda kuongea, mmemsikia alivyomsema jinsi uongozi kwamba yeye anaona uongozi. Mzee wa wewe shabiki wa Simba. Okay, tunaongea na mzee hapa. Mzee unaitwa nani?
Naam, mimi naitwa Nuhu Kirima Kitike au Profesa Kitike.
Labda umepitia hapa magazeti mbalimbali kama tulivyoyaona, labda gazeti gani ambalo wewe limekufurahisha kwa siku ya leo?
Mimi siku ya leo nimevutiwa sana na Champion, kwa sababu hii Champion inanionyesha ukuta mzima wa Simba ulivyoimarika, na namuona hapo Pasco Wawa, mzee wa ulinzi au waziri wa ulinzi katika Simba na Afrika.
Kwa nini?
Naam, kwa hivyo inanivutia sana Champion.
Labda twende tu mbele haraka haraka, labda watani wenu. Kwanza sasa hivi kikosi cha Simba pamoja na hii habari iliyoandikwa hapo, unajivunia nini kikosi chako cha Simba?
Kikosi changu cha Simba kwanza najivunia, kwanza Simba ina vikosi zaidi ya vitatu, na Simba ni kikosi kipana, kikosi kinachoendeshwa na walimu waliosomea mpira, walimu wa kimataifa, sio walimu wa kuokota okota njiani. Huyu mwalimu wa Simba ni mwalimu wa kimataifa.
Kwa hiyo unamaanisha Simba raha.
Simba raha tupo, yani kila kona, kila idara imekamilika. Ndio maana tunapata ushindi kila tunakoenda. Ndio maana Simba mpaka sasa hivi imekuwa tishio Afrika nzima, wanaiogopa Simba. Sasa hivi Simba tuko tayari kucheza hata na Chelsea katika uwanja huu wa Taifa.
Habari kubwa kwa upande wa Yanga ni kitendo cha kumfukuza kocha Cedric Kaze pamoja na benchi lake la ufundi. Labda wewe kama mtani wao wa jadi unakizungumziaje hiko kitendo?
Huyu Kaze wamemuonea kitu cha kwanza, kwa sababu Kaze sio mchezaji, wachezaji ndio kwa walaumu. Kaze kazi yake kufundisha, na wamemchukua Kaze akiwa anafundisha timu za watoto wadogo. Kwa hivyo na Yanga wamejiona kwamba wao wanaweza kufundishwa na Kaze kama alivyokuwa anafundisha watoto wadogo. Ndio maana mpira wa Yanga haukui, kwa sababu wanafundishwa na walimu wanaofundisha watoto wadogo. Pili, Yanga kinachowaua hawana hela. Hawana hela Yanga. Wachezaji wanawaambia Yanga kwanza, pesa baadaye. Mtu anadaiwa umeme, unamwambia Yanga kwanza, pesa baadaye. Na hiyo sera, hata walete mchezaji kutoka wapi, hata kocha kutoka wapi, hawataweza.
Labda kwa hiyo sasa wamekosea kufukuza benchi la ufundi.
Wamekosea. Benchi la ufundi kulivunja, wamekosea. Waangalie, pesa ndio kila kitu. Huwezi kumwambia mchezaji Yanga kwanza, pesa baadaye. Umwambie kocha Yanga kwanza, pesa baadaye. Na yeye atakuwa mvivu kufundisha, atafundisha anavyotaka, atampanga anayetaka. Matokeo yake ndio hiyo, bado dakika moja mtu anasawazisha goli. Ubingwa wa 0-0, ubingwa wa draw draw katika Tanzania hamna. Mpira ni magoli.
Kwa hiyo kama ni hela unamaanisha kwenye uwanjani au jinsi ya kuwekeza wachezaji? Kama mpira imeenda mpaka dakika bado dakika moja wamekuja wameslow. Yaani unamaanisha nini kwamba hela itumike ndani ya mchezo au kwa ajili ya kuwekeza wachezaji?
Yale yale niliyokuambia. Yanga wamechukua kocha wa watoto wadogo. Huyu Kaze alikuwa anafundisha watoto wadogo. Kwa hivyo na yeye anapanga listi anavyotaka yeye. Anaweza akamweka mtu wa mbele, kumweka nyuma, wa nyuma kumweke mbele. Wazee wanataka watu wao.
Mwanzishe Yakuba, muanzishe huyo nani huyo mwingine sijui mtoto gani wa Mbeya huyo. Sasa huyu naye anachagua anavyotaka, yeye ni kocha na kocha haingiliwi na mtu yoyote. Hapo ndipo kwenye ukakasi Yanga na makocha atatimua sana, kwa sababu kocha yeye anajua anachofanya na wao wanataka kocha aende kwa mfumo wao wa wazee wa Yanga wanavyotaka. Kwa hivyo itakuwa tofauti kila siku.
Asante sana mzee wangu.
Naam.
Labda hapa kuna shabiki yote Yanga. Kwa nini leo mashabiki wa Yanga hawapo?
Yupo hapa.
Ah, okay, tuna mshabiki hapa wa Yanga, muuza magazeti mwenyewe. Atatuambia anaitwa nani na atatuelezea situation nzima ya magazeti ya leo.
Mimi naitwa Amini Mwanyula.
Labda tukiangalia hapa magazeti ya michezo ambayo yanajulikana kwa ukubwa kabisa ni Champion, Mwanaspoti, Jangwani, Msimbazi. Leo gazeti gani ambalo limekufurahisha zaidi?
Magazeti yamenifurahisha mengi, lakini sana sana mimi nadhani nitaiongelea timu yangu Yanga, kwa sababu Simba kama Simba wao mpaka sasa hivi wanafanya vizuri. Siwezi kuwaongelea, kwanza nawapa hongera, wanafanya vizuri. Lakini nawazungumzia Yanga kama Yanga kwa tukio lililotokea jana baada ya kufukuzwa benchi zima la ufundi. Mimi nadhani uongozi wanatakiwa wajitathmini. Benchi la ufundi, lakini timu ujue ina mambo mengi. Inawezekana labda Kaze kuna watu walikuwa wanamfelisha. Sio labda kocha mbaya sana, lakini inawezekana kuna watu walikuwa wanamfelisha.
Unamaanisha nini?
Yaani unajua timu zetu za Simba na Yanga zina siasa sana. Umeshaelewa, kwenye mpira na nje ya uwanja. Inawezekana yeye mambo alikuwa anafanya, lakini kuna watu nje walikuwa bado wanamfelisha ili mradi aondoke. Lakini bado wamefanya hivyo, lakini viongozi wenyewe pia wa Yanga wanatakiwa wajitathmini, kwa sababu ukiangalia, ukiifuatilia Yanga, kauli za viongozi wale wa juu, ukimsikiza Mwakalebela, ukimsikiliza huyu mwenyekiti, unakuta kauli zao hazipo sawa, zinatofautiana. Kwa hiyo pale ndani ya uongozi na kuna tatizo. Pamoja wamemfukuza Kaze, ndani ya uongozi nao wanatakiwa wajitathmini. Umeshaona? Pamoja Kaze alikuwa anafanya kazi yake nini, anajitahidi, lakini inawezekana ndani pale kuna watu walikuwa wanamfelisha.
Hapa tumeambiwa kwamba pamoja na Kaze ya kufukuzwa pamoja na benchi lake la ufundi, kuna tetesi kwamba Maxime anaweza akaingia kwenye benchi la ufundi. Kiwango cha kocha Maxime hasa alivyokuwa na timu kama Kagera Sugar, Mtibwa Sugar, unakizungumziaje kama anaweza kuisaidia klabu ya Yanga au ndio vile?
Yaani huyu anaweza, kwa sababu ukimwangalia Maxime kwa ligi yetu ya ndani, ujue Yanga sasa hivi pia vile vile walifanya haraka sana. Yaani ina maana sisi tulikuwa tunacheza ligi, lakini kwa kiwango cha Maxime kwa ligi ya ndani alikuwa na uwezo wa kuisaidia Yanga. Umeshaona? Yaani kosa lao Yanga walilofanya pale walipomuondoa Mwambusi, walitakiwa wamlete kocha mzoefu msaidizi ambaye anayejua vizuri ligi ya ndani, lakini wamemleta NIZAR, kwa sababu Yanga toka wameondoka Mwambusi kiwango pale ndio kiliposhuka.
Kwa maana hiyo, pamoja na kuwepo Cedric Kaze kwenye benchi la ufundi kama kocha mkuu, ina maana Mwambusi ndio alikuwa anafanya kazi kubwa.
Kwa sababu ana uzoefu na ligi, kocha mkubwa yule ana uzoefu wa ligi, kwa sababu sisi tunacheza ligi ya ndani, lakini walikosea wamemleta nani NIZAR Khalfan, pale pale ndio walipomfelisha Kaze. Na hiyo yote ujue ndio maana nakwambia ipo ndani ya uongozi. Ina maana inawezekana NIZAR Khalfan kuletwa, angalia leo ana siku ya tatu na pia anaingia kwenye mkumbo wa Kaze. Yaani ina maana kumleta yule inawezekana umemleta ili wamfukuzishe Kaze. Kwa sababu walikopo hapo makocha wengi wana uzoefu wa kwenda naye ukaze, ambao wana uzoefu na ligi. Yupo Maxime, alikopo yule mchezaji wetu wa zamani Adolf Richard yule, wangemleta angeweza kumsaidia Kaze. Kwamba bwana ligi hii inakwenda hivi inakwenda hivi. Umeshanielewa? Wachezaji hawa watumia hivi, lakini wamemleta NIZAR ili wamfukuzishe.
Sasa kwa nini basi wasimpe ukocha mkuu Maxime au wasimpe ukocha mkuu Mwambusi kama yeye ndo anaijua ligi ya Tanzania na sasa hivi timu ya Tanzania, timu ya Yanga inacheza ligi ya Tanzania?
Yaani haiwezekani kwa sababu Yanga timu kubwa. Yaani bado hata Mwambusi huyu Maxime hata kama watampa sasa hivi, inawezekana wakampa kwa kushika, lakini bado atatafutwa kocha mkuu. Umeshaona? Lazima aje kocha mkuu. Yaani timu za Simba na Yanga kuwepo kocha mkuu, yani mkocha wa ndani inakuwa ngumu sana. Yaani hata akija Maxime pale, hata sasa hivi akiteuliwa anaweza akashika timu, lakini bado atatafutwa kocha mkuu ambaye wa kuendesha hiyo hii timu.
Sawa sawa. Hapa nimetafuta kweli kweli mashabiki wa Yanga. Kweli kweli. Labda wewe kwa uzoefu wako hapa kwenye kijiwe hiki cha Yanga, kwa nini leo mashabiki wa Yanga hawaonekani hapa? Au kuna shabiki mwingine wa Yanga hapa? Ah, wapo, si ndio?
Sema wengine hawaongei.
Nani? Mbona hajitokezi? Sasa kwa nini unashindwa kujiongea? Kwa nini leo mashabiki wa Yanga hatuwaoni hapa?
Yaani mashabiki wa Yanga, yani kawaida inavyokuwa hizi timu jinsi zinavyokuwa, timu zinapofanya vibaya, timu za Simba na Yanga hizi, Yaani wanakuwepo sana sana. Hata jana kama uliona ile hali kule Arusha. Yaani watu baada ya matokeo ya Tanga, Arusha jana hawakujitokeza wengi.
Kwa hiyo wanaona wanaogopa au
Wanaingia unyonge kutokana na matokeo, wanachukulia bwana timu hii hivi na hivi. Yaani ndio inavyokuwa timu za Simba na Yanga ndio hivyo yani.
Mbona kuna mtu huko analalamika sana? Inawezekana ni shabiki wa Yanga lakini kama kajificha hivi. Kaka, unaitwa nani?
Unajua tatizo ni nini? Mimi naitwa Severini Bernard Msu.
Bila shaka wewe ni shabiki wa Yanga.
Sana.
Ehe, inakuwaje leo hapa? Naona kama ulikuwa unajificha ficha afu baada ya kuuliza sana ndo kajitokeza.
Tatizo ni kwamba timu inapofanya vibaya watu wanakufa moyo hata kujitokeza kubishana. Kwa sababu kama hivi Simba anafanya vizuri, Yanga anafanya vibaya. Kwa anaona akijitokeza kama atazongwa fulani, kwa anaona bora tu akaushe, aendelee kusikiliza basi. Yani hapingi wala hachangii. Lakini shabiki hapa hapa wengi sana. Isipokuwa tatizo ndio hilo.
Na uko kwenye meza ya magazeti hapa leo. Ukiangalia magazeti ya michezo hapa kwa haraka haraka, gazeti gani ambalo limekuvutia kwa siku ya leo?
Gazeti naweza kusema la Yanga ambayo wamewafukuza wale wa benchi na ufundi, lakini hawajafanya vizuri sana.
Lipi hilo? Gazeti gani hapa?
Yanga Jangwani.
Ili Jangwani. Ili unamaanisha ili? Lipi hapa, gazeti gani hapa? Kichwa cha habari kipi ambacho umekipenda?
Sport, mwana sport.
Mwanaspoti, kwa sababu ina story ya Yanga. Kwa hiyo umefurahi wewe kitendo cha benchi la ufundi kuondoka?
Kwa sababu yani watu wana uchungu na timu yao. Kwa hiyo hata kama huyo Kaze mwenyewe akifanya vizuri, bado watu hawamuelewi kwa sababu hakuna ambaye anaiweza kuisaidia timu kwa sasa hivi. Imeanza ushindi wa 1-1. Hapo alivyomfukuza ile kocha msaidizi Mwambosi yule, amefanya vibaya kwa sababu yeye kocha anatoka huko anataka yeye mwenyewe afanye kama yeye. Kuna wengine wanakuwa wanaibeba timu kulingana na mapenzi ya timu yao, sio kwa sababu ya kuajiriwa pale. Sasa hapo kisha mfukuza msaidizi anabaki peke yake, watu wanakuwa hawaelewi. Kwa utakuta wengine wanafanya figisu kwa sababu yeye kafukuzwa.
Kwa hiyo kuna figisu nje ya uwanja.
Lazima zinakuwepo hivyo.
Kwa hiyo sasa kitendo ambacho uongozi wa klabu yako imeifanya kwa kulitoa hilo benchi la ufundi, na unaliafiki au huliafiki kabisa?
Mimi naweza nikasema naliafiki kwa sababu inafanya vibaya. Kwa hiyo labda anasema wao walivyoona hivyo itafanya vizuri, lakini siwezi nikasema na labda napenda Yanga endelee kufanya vibaya. Sipendi hivyo. Hapo nafurahi tu kwa sababu watoke ni hao ndio wanaoharibu sasa.
Ujio wa kocha Mecky Maxime ambaye tunasikia kwamba kuna tetesi, hatujui, lakini kuna tetesi zikizungumzwa kwamba huenda akaingia kwenye klabu ya Yanga. Wewe unazungumziaje? Unapenda Maxime awepo kwenye timu ya Yanga au huafiki kwa kitendo?
Mimi tu kwa sasa hivi naweza nikasema nakubali kwa sababu hao uongozi wa kwanza unaharibu. Sasa bora aje huyo, pengine anaweza kaisaidia timu yako. Unajua timu ya Yanga inapoharibu sio kwamba klabu tu, sisi mashabiki ndio tunaoona tabu sana. Ndio maana unaona hapo unasema mashabiki wa Yanga hawapo, wapo, ila naona atachangia nini? Na kati akiongea kidogo kila kitu, Simba anafanya kimataifa vizuri, ligi ya ndani vizuri, kila kitu vizuri. Kwa hiyo Yanga anabidi akiingia uwanjani anakuwa anazomea na watu wengi zaidi. Kwa hiyo anakuwa yeye hana yani hata sehemu ya kujitetea. Akiongea kitu wamemtania hivyo, akiongea kitu wamemtania. Kwa hiyo ndio maana unaona kama washabiki wa Yanga hawapo, sio hawapo, ila anaona ni uvivu kuzungumzia timu yake kutokana na ubovu uliopo.
Kwa maana hiyo kama Yanga ingekuwa inafanya vizuri basi tungewaona hapa mashabiki.
Mimi nakumbuka kuna siku Yanga ilifanyaga vizuri hapa, kuna shabiki wa Yanga alikuja kununua magazeti yote hapa ambayo yameandikwa vichwa vya habari vya Yanga. Lakini sasa hivi hawezi kununua magazeti hayo kwa sababu anaona kila akienda aje kusoma vichwa vya habari. Mtu anaona bora hata asome kwenye simu tu basi natosha. Akisikia watu wameongea kama hivi kakaa pembeni hivi anasikilizia anaondoka. Unaona kama hivi mashabiki kujua kama Yanga ni wengi. Angalia hata hapa sasa hivi kumepoa, hakuna hata uteja wenyewe, unaona dada mwenyewe. Mashabiki hamna wa Yanga na biashara magazeti inakuwa haipo. Simba anafanya vizuri, magazeti hata hawanunui, wako wapi? Ndio maana unaona kimya. Hawanunui magazeti wa Simba.
Kaka, naona hapa unanunua magazeti na umechagua gazeti la Kiingereza ili Guardian pamoja na Mwanaspoti. Na ulivyofika hapa sijaona ukimwambia kwamba nipe gazeti la Mwanaspoti. Labda anajua. Kwa hiyo umekuwa ni mteja mkubwa wa Mwanaspoti.
Yeah.
Tuambie leo kichwa cha habari cha Mwanaspoti ambacho kina ni sawa Yanga walivyokifanya.
Da. Sawa.
Kwa nini?
Aliyoifanya kwa sababu tulikwenda airport tumempokea
Kwa shangwe.
kwa shangwe kubwa. The end of the day issue ambayo anayoifanya uwanjani haieleweki. Anamwacha, kuna watu ambao sisi tunajua akiwapa namba uwanjani wataweka kitu cha maana, yeye ambaye anawacha nje. Mfano Jana alikuwepo na nani na Yakuba anamwacha nje. Alafu anamuingiza mtu ambaye yani hana show yoyote uwanjani. Hiyo ndio issue kubwa leo iliyopo.
Unaona kwamba Yakuba ni mchezaji msaada mkubwa kabisa kwenye kikosi cha Yanga, labda kama anabaniwa.
Yeah, kwa hali halisi ilikopo pale sasa hivi pale Yanga. Yeah,
Sio kwamba nyinyi hamliziki, make mara akiwepo Haruna nje mnalalamika, jana alikuwepo ndani, akiwepo Kaseke, akiwepo Michael Sarpong, akiwepo nani, labda sio kwamba tu kwa sababu timu ina matokeo mabaya.
hapana, uwezo wa wachezaji wetu wa Yanga wa sasa hivi waliokuwepo ni hivyo kwamba yani ni Yakuba sasa hivi pale ana nafasi kubwa ya kupata namba.
Kwa hiyo wewe kama ungelikuwa kocha, Yakuba ungempa nafasi kubwa sana.
Yeah, mimi pale ni Yakuba na Karinyo. Yani hao ni watu ambao yani wana nafasi kubwa pale Yanga, ni lazima waanze.
Asante sana kaka. Hapa na wewe nakuona umeshika Mwana Sport, labda tuambie kwa gazeti hili leo limekufurahisha nini?
Mimi waga kawaida yangu kusoma Mwanaspoti, lakini nasikitika sana watani wangu wanajua sana kupokea watu na viti huko airport wapi, lakini kwenye swala la uongozi ni mbovu.
Wewe ni shabiki wa Simba,
Mimi ni washabiki wa Simba kabisa.
unaitwa nani?
Naitwa Frederick Charles Ndago.
Kwa hiyo kitendo cha watani wako kuwapokea na viti na nini, na leo hii wamemtoa, wamemfuta kazi tuseme, labda hiyo ndio imekufanya wewe ununue gazeti la.
Of course nanunua kila siku, lakini naomba nimzungumzie kidogo uongozi wa Yanga. Mimi nikiangalia timu ya Yanga, hebu mashabiki wa Yanga wanaweza kusema kwamba timu haiprocess mpira. Timu inacheza, watu wanapata nafasi, kina Haruna wanakosa vikosi kila siku anajaribu kocha kubadilisha imradi ajenge timu. Unajua Doli, ukitaka kujenga kitu ujengi siku moja wala wiki moja. Swala utamu tunaopata Simba tunaita biliani, tushaumia sana yani. Yaani tushaitwa sisi majina kibao, lakini sisi tuko wavumilivu, lakini tunashukuru hao ni mabingwa kwa historia. Na hata kufukuza pia wanaongoza kwa historia. Kwa sababu mimi nakuhakikishia sio Maxime Mwambusi kumuondoa alikosea. Cha pili hapa mimi nakwambia mwenye timu ni Mkwasa kwa ligi ya ndani kwa Yanga. Yaani mwenye kuziba hichi kidunda ni Mkwasa peke yake.
Kwa hiyo
Hilo amini ninachokwambia. Kwa hiyo ninachotaka kukwambia
Mkwasa anapokuwepo Yanga na nyinyi Simba waga mnaogopa.
yaani of course kwamba Mkwasa kidogo anaweza kaita changamoto ya mpira wa kwenye ligi ya kati ya Simba na Yanga. Yaani unaona kabisa Mkwasa akicheza hata kama akishinda goli moja. Kwa sababu Yanga mwanzo walikuwa wanapata goli moja, wanapata matokeo, wanashangilia, hawasemi refa anazingua sijui nini. Baada ya kukosa matokeo wanaanza kusema marefa sijui nini. Kwa hiyo visingizio kibao. Kwa hiyo ni swala la uongozi, kina Msolwa, kina nani. Sasa hivi Msolwa wanamshutumu kwamba Msolwa Simba leo Ninza umeenda kumchukua Ninza. Hebu niambie kweli Mwambusi alifukuzwa? So alisema anaumwa Mwambusi au ilitoa taarifa kwamba sisi tumemwachisha kazi Mwambusi? Hakuna. Ni nani ambaye anathibitisha kwamba Mwambusi alikuwa anaumwa?
Si amesema anaumwa?
Jibu hakuna. Hapana. Unajua ukiona
Wao ndio wametoa taarifa ya Mwambusi kuumwa na wao ndio wametoa taarifa ya kuwafukuza benchi la ufundi.
Mwambusi ni mtu mzima akatumia hekima yake.
Shabiki wa Yanga yeye hajaona hata aibu kama ambavyo watu wengine wanazungumza, na amepiga jezi yake ya Yanga kuashiria kwamba ana mapenzi makubwa na klabu yake. Atatuambia anaitwa nani na amekuja hapa kwa ajili ya kufanya nini. Kaka, unaitwa nani?
Mimi naitwa Nesto.
Nesto, wewe ni shabiki wa Yanga.
Damu damu kabisa.
Wenzako leo kama wamepotea potea hivi baada ya kutokana na matokeo mabaya ya klabu yenu, unasemaje?
Hilo ni sawa kutokana na nini mipango yao labda haijakaa sawa benchi la ufundi. Umeona? Kwa hiyo kama umetimua ni sawa, lakini klabu itabaki kuwa kama klabu na itaendelea kuwa vile vile. Kwa hilo sio tatizo. Kama umefukuzwa watakuja wengine watafanya kazi.
Kwa maana hiyo kufukuzwa kwa kazi ni sawa sawa.
Ni sawa kutokana na upangaji wake wa kikosi haupo sawa sanginewe. Wameona kwamba haendi sawa na timu, kutimuliwa sawa.
Naambiwa kwamba Maxime huenda akachukua akawepo kwenye moja, akawepo mtu kwenye benchi la ufundi. Hilo unasemaje?
Sawa, akija Maxime atatusaidia Yanga.
Kwa hiyo hakuna shida. Lakini kitendo cha wekundu wa Msimbazi watani wenu wameshinda mechi mbili za ligi ya mabingwa, lakini vile vile wametoka sare dhidi ya Al Merrikh.
Hakuna shida.
Labda unawazungumziaje watani wenu?
Tena kuwazungumzia masuala ya Simba kweli mimi yatanishinda.
Ina maana wewe ni Yanga kindakindaki.
Mimi Yanga kindaki ndaki.
Muda wote ni Yanga.
Yanga tuna jezi yangu siwezi nikaikosa kuivaa, muda wote navaa Yanga na hakuna yote atakayenizuia kuishabikia Yanga. Wafanye vizuri, wakosee makosa, mimi nitabaki kwa Yanga tu damu. Baba Yanga, mama Yanga. Sitoiacha Yanga kamwe.
Mtazamaji wa Maliyaga TV, tumepitia magazeti ya leo, hasa magazeti ya michezo tu. Huu ni mwanzo wa Maliyaga TV kukuletea uchambuzi wa magazeti ya kila siku. Tutafanya hivi kila siku kuanzia leo, kila siku tutakuwa na uchambuzi wa magazeti. Mimi ni mtangazaji wako Doris Maliyaga.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.